Thank you. Asanteni Mbaitu mama Boko na Masako mwaseo mwaseo inge mnomonenge Wiper Wiper. Asanteni. No kiku tando mangelani. Kabla ya baba kuwazungumzia, na tuna wageni wengi leo, naomba munisikilize watu wa Mavoko na watu wa Masaku. Mahali Kenya iko sasa hivi ni mahali pabaya sana. Wananchi wanalia njaa, wananchi wako na hasira kwa sababu ya wizi wa kura, na lazima tujiulize kama Raila aliibiwa kura 2013 tukiwa na yeye, akaibiwa 2017, akaibiwa 2022. Safari hii ya 2022 anasema haitaenda. Wangapi anasema haitaenda? Wangapi anasema haitaenda? Kwa sababu moja, mamlaka yote ya kikatiba, katiba walioipinga wale ambao wamenyakua mamlaka, katiba hiyo inasema mamlaka yote ya uongozi wa nchi hii iko mikononi mwa wananchi. All power belongs to the people and all the power is in the hands of the people. Kwa hivyo, ingawaje umeona hao wabunge ambao umewachagua, ujue kwamba wewe ndiyo mwenye mamlaka, na wewe ujue katika Kenya huru uko na haki ya kusema la kwa uongozi mbaya, kwa uongozi wa mabavu, kwa uongozi ambao unavunjilia mbali katiba na yale maono makali ambayo katiba ya mwaka 2010 ambayo inaongoza nchi hii. Kama sio hiyo katiba ya 2010, nataka mtu wa Mavoko ujue hata mbunge wako yule angekuwa jela, Raila angekuwa jela, Bwana Mutemba, ndiye Mutemba yule angekuwa jela. Lakini katiba ya Kenya, poleni, katiba ya Kenya, na namshukuru sana Mutemba kwa msimamo huo, ndio msako pale yule. Hata anasema wengine wana confuse Azimio la Umoja One Kenya. Nimeona wengine wenye mapropaganda wakisema ati Raila ana tabia ya kuvunjavunja vyama. Azimio la Umoja is a coalition that we believe won the election, and our party leader, coalition leader ni Raila Amolo Odinga. Pokeeni, atawapa salamu za dada yetu Martha Karua na watapata salamu za Oparanya. Wacha niwapatie salama za gavana Oparanya na timu yote, timu iko imara. Jana Manzoni pale ndio naona vile wabunge wetu wamefurika, tuwapigie makofi kwa msimamo wao, wanafunzi waheshimiwa wa Azimio la Umoja. Tulisema hata kama tutabaki na wabunge 50, Kenya itabadilishwa na hawa. Lakini sasa wamepata wale maazimio ambao wametoa leo resolution za ajabu. Moja yao ni kusema hatuwezi kwenda uchaguzi wa 2027 na IEBC ambayo wanataka kuiunda saa hii ili kuimarisha wizi ambao uliletwa na kina Chebukati. Wangapi wanakubaliana na wabunge wa Azimio kwamba hatutaki, hatutahusika pamoja, hatutahusika kamwe na mambo aina hiyo? Yani tunge wa otusiaisie, haiwezekani, haiwezekani. Na ujue kwamba uhuru uko nao ni katiba ya 2010. Hiyo katiba tuilinde na maisha yetu, kwa sababu hiyo ndio inatupa uhuru wa kuzungumza, kutokuwa na uoga wowote, kwa sababu uoga ndio adui yule mkubwa zaidi. Na tunawashukuru hata wanapolisi wetu.
Walipatiwa notice na mheshimiwa mbunge wenu Patrick Makau jana, na ninawaona hapa, tuwapigie makofi hawa polisi. Msikubali kutumiwa, msitumiwe, msikubali kuja kutupia wananchi tear gas. Ukitumiwa hivyo, hiyo tear gas itakurudi kukuandua wewe. Utakuwa na ekwani dhoku monopio tukisonga mbele. Kwa hivyo kwa sasa mimi nataka watu wetu msimame imara, mtetee katiba, mtetee haki yenu. Saa hii mimi hata leo nimetuma pesa ingine kwa M-Pesa kidogo, ili watu angalau watoto waende form 1, kwa sababu safari hii tulikuwa tumeahidi kama baba atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kwa kuapishwa, hakuna mwananchi wa Kenya, mtoto wa Kenya aliye form 1 mpaka form 4 angekuwa anaitishwa karo wakati huu. Lakini yoyote hizo pesa, na tulijua tuna pesa hizo zingetoka wapi. Sasa hapa Kenya Meat Commission ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijaribu sana hata kupitia wanajeshi yetu, ikaimarishwa, ikafufuliwa. Kama mnataka kubinafsisha viwanda, jameni, msije Kenya Meat Commission. That is our last line of defense. Ama hata kama ni East African Portland Cement, makampuni haya yakiendelea vizuri bila wizi, yatatafutia vijana wetu kazi. Shida sasa hizi ni hakuna kazi, kuna njaa, hakuna mkate, hata maziwa hakuna. Karibu wanaume wengine watoroke bibi zao. Mambo yamekuwa mabaya. Si ni kweli? Sasa unauliza mtoto ukimzaa utampeleka wapi? Kwa hivyo ndio mimi nataka muwe na roho steady, mkae strong, bila kubabaika, bila uoga, bila kutishwa na yeyote, kwa sababu matisho yote yamekabiliwa vilivyo na katiba yetu. Na sasa wanabunge wakirudi, kama vile Babu Owino amesema, mkirudi kwa bunge, kaeni imara, kataeni sheria ambazo inakuwa ngumu. Miaka 5 ni kitu kidogo sana, tujiandae, lakini kabla ya miaka 5 hiyo tutetee haki zetu. Wangapi wako tayari kutetea haki ya mwananchi wa Kenya? Wangapi wako tayari? Nyinyi mko tayari kweli? Nataka nithibitishe, nikisema Azimio, sema inawezekana. Azimio, kutetea haki yetu inawezekana, haiwezekani? Wangapi wanasema inawezekana? Wote tu wanajua jamaa hawa. Kwa hivyo mimi nimeamua kwamba lazima ukweli wa Kenya udhihirishe usawa, kukamilisha, kumaliza ukabila. Sababu wanasema wako na majority kwa bunge, majority hiyo wamenunua na fedha. Ndio mimi nasema mbunge katika county level ama katika National Assembly, lakini kaunti zetu wamesimama imara. Najua waheshimiwa wabunge, wanabunge wa kaunti ya Machakos wako imara. Hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda mbali pale, kwenda mbaya. Wakiongozwa hata na gavana mwenyewe na deputy gavana na wote wako imara. Kwa hivyo National Assembly, ujue wewe ukinunuliwa kwa pesa kama kuku sokoni, umeharibu maisha yako. Sometimes it pays to have a principled stand ili uokoe nchi yako. Na tutaenda kila mahali Kenya hii. Ni haki tunafanya hizi kama consultative forums. Consultative forums ili tujue wananchi wanasema nini kwanza. Ukiona mzee kama Baba Raila Odinga, kama vile mwingine amesema hapa, I think it was Senator Ledama, anachomwa na jua kwa sababu anataka haki ya wananchi. Raila Odinga ajipiganii kwa sababu yeye manufaa yake binafsi. Raila Odinga ni manafsi, ni kwa niaba ya wananchi wa Kenya hii ambayo anaipenda. Hatuna nchi ingine, tuna nchi moja ambayo inaitwa Kenya, na nchi lazima isimame wima kwa demokrasia. Kuna madikteta wengi Afrika nzima. We cannot allow Kenya to go that way. For the love of this nation, I urge all of us to stand strong and defend the gains under Constitution 2010. That is where, and in fact, katiba hiyo uko na haki kushtaki serikali kama unalala njaa. We want our friends, our members of parliament, Azimio la Umoja, activate, sema activate those subsidiary legislations ambazo zitasaidia wananchi to get the real benefits under Constitution 2010. That's one of them. Uweze ukashtaki, tutaenda kushtaki hawa ambao wako Ikulu kwa sababu tunalala njaa. Na katiba inasema uko na haki kupata mahali pazuri pa kulala, shelter, uko na haki ya kupata chakula, usilale njaa. Ukilala njaa, shtaki Attorney General wa Kenya na wale wengine. Na tuko tayari, we mean business. How many of you mean business? How many of you business? Mimi nataka nijue. Kwa hivyo mimi nataka nikome hapo, pengine kabla ya ndugu Raila aniruhusu. Wajackoyah. Wajackoyah.